Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Hello, habari, karibu sana kupitia PONCIAN TV. Naitwa Maria Alphonse na hii ni PONCIAN TV. Lakini pia nikushukuru wewe ambao unaendelea kulike, kucomment na watu mbalimbali. Ni matumaini yangu basi wewe ni mzima kabisa wa afya. Nipo na habari ambayo inahusiana na Mheshimiwa Paul Makonda. Kwa habari kama hii lazima ushare na watu tofauti tofauti ili waweze kujua basi ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Lakini kwa wewe ambaye hujaweza kusubscribe, fanya kusubscribe ili uweze kupata notifications ya mambo yote yanatokea hapa hapa PONCIAN TV. Sasa twende sambamba, nataka niende sambamba na wewe mtazamaji wa PONCIAN TV. RC Makonda afunguka kilichomliza kanisani, hadai kwamba mbinguni wanaelewa. Siku moja tu baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda kutokwa na machozi akiwa katika ibada katika kanisa la Efatha linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Josephat Mwingira, kiongozi huyo ameibuka na kutoa neno. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Makonda amechapisha video ambayo alionekana akitokwa na machozi kanisani hapo na kuandika ujumbe ambao alibainisha watu wengi hawajui kilichotokea. Makonda aliweza kuandika maneno haya: "Powerful, very powerful. People hawaelewi nini ambacho kimefanyika, ila mbinguni wameelewa na wameandika. People think it's a joke, right? Ila kwa Mungu hakuna mzaha. Asante Mungu kwa kusimama upande wangu." Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda jana Novemba 4, 2018 aliangua kilio kwa mara nyingine kanisani aliposhiriki ibada ya Jumapili kwenye kanisa la Efatha lililoko Mwenge jijini Dar es Salaam. Kiongozi huyo wa jiji la Dar es Salaam aliangua kilio hicho baada ya kupewa nafasi na mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Bwana Josephat Mwingira ya kuwasalimia waumini wake. Baada ya salamu, Makonda alianza kwa kueleza kuwa lengo la kufika kwake kanisani hapo ni kuwaomba waumini wa kanisa na mchungaji wake kumsaidia kimaombi katika vita dhidi ya vitendo vya ushoga, usagaji na matukio mengine maovu yanayoendelea katika mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Alisema siri ya ushindi wake katika vita zote ambazo amekuwa akipambana nazo ni kumtegemea Mungu peke yake, akieleza kuwa anaamini hata katika vita hiyo atashinda kwa sababu amemkabidhi Mungu. Aliweza kusema pia maneno yafuatayo: jambo ambalo ninaomba kwako mtumishi, hapa namzungumzia Mwingira pamoja na kanisa. Wiki hii nimefikiria mambo mengi sana, pamoja na kwamba tunafanya kazi na kusimamia sheria, lakini tunasahau kwamba na Mungu yupo, alisema Makonda na kuongeza kuwa tunaweza kuwa na bidii sana ya kuhakikisha tunafanya mambo mazuri ya kumpendeza rais, makamu wa rais, waziri mkuu, lakini pia tunasahau Mungu ambaye hutupa nguvu na uwezo wa kufanya kazi hizo, lakini pia tunasahau kwamba yupo Mungu ambaye anatupa nguvu na uwezo wa kufanya kazi hizo. Utaonekana umefanikiwa, umefanya kazi nzuri, lakini je, umefanya kazi ambayo Mungu alitaka ufanye ya kumpendeza? Alisema kuwa pamoja na kufanya kazi ya serikali, kwa upande mwingine anapaswa kuhakikisha mkoa wake unakuwa ni sehemu safi na salama na kumpendeza Mungu kwa kuhakikisha akukithiri maovu. Aliweza kusema pia maneno yafuatayo: na ndio maana niliamua kuingia hata kwenye vita hasa ya dawa za kulevya. Ninyi mnajua kwamba ukipewa madaraka ya uongozi, Mungu anakutazama kwanza wewe, kama ambavyo sasa hivi Mungu akiitazama Tanzania anamuona Rais John Pombe Magufuli, ndivyo ambavyo akiutazama mkoa wa Dar es Salaam anamuona Paul Makonda. Alisema, Mungu akinitazama Anaangalia ushoga unaongezeka, akiangalia anaona mateja barabarani nao wanaongezeka. Unafikiri Mungu atakuwa na furaha na mimi? Ndiyo maana nimekuja kuomba toba kwa ajili ya mkoa wangu, alieleza zaidi Makonda huku akibubujikwa na machozi. Makonda alidumu katika hali hiyo ya kububujikwa na machozi kwa takribani robo saa, hapa namaanisha dakika 15. Aliendelea kuzungumza katika hali hiyo akiomba msamaha na nguvu ya Mungu katika kufanikisha vita hiyo ya kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa salama. Aliweza kusikika pia akisema maneno yafuatayo: E Mungu, naomba toba kwa ajili ya mkoa wangu, nahitaji uniongoze, nahitaji nguvu. Sheria zipo lakini watu hawaziangalii, watu wanafanya uzinzi wala hawaogopi. Nahitaji mkono wa Mungu. Sauti ya Makonda ilisikika akisali kanisani hapo kwa nguvu zote kabisa. Baada ya kuanza kububujikwa na machozi, Makonda alipiga magoti, jambo ambalo lilimuinua mchungaji Mwingira ambaye alianza kumwombea akishirikiana na waumini wenzake. Katika maombi yake, mchungaji huyo alisema amebaini kiongozi huyo alikuwa anakabiliwa na makundi matatu ambayo yalikuwa yamepanga njama ya kumwangamiza. Sio rahisi kwa kiongozi wa serikalini kumwaga machozi mbele ya watu. Mungu amesikia kilio chako, hata kama kulikuwa na makosa uliyoyafanya, Mungu amekusamehe kwa sababu yeye husamehe, alisema Mwingira akiwa amemgusa Paul Makonda kichwani. Na nimebaini kwamba kulikuwa na makundi matatu ambayo yalikuwa yamepanga njama ya kukuangamiza, lakini kwa maombi haya utakuwa salama. Ulinzi wa Mungu uko juu yako. Baada ya kufanyiwa maombi katika kanisa hilo, Makonda alikwenda katika kanisa la Victory Christian Center Tabernacle VCCT lililopo Kawe jijini Dar es Salaam, ambako pia alimuomba mchungaji na waumini nao washirikiane naye katika maombi juu ya vita hiyo ya kuisafisha Dar es Salaam. Makonda alisema vita hiyo aliyoianzisha ni ya Watanzania wa dini zote. Makonda alisema vita hiyo aliyoianzisha ni ya Watanzania wa dini zote na si yake pekee, hivyo akaomba washirikiane naye. Aliweza kusema hivi: nataka ifike mahali hata wachawi waogope kukaa katika mkoa wa Dar es Salaam. Nataka mkoa huu ubaki salama kwa ajili ya shughuli za kibiashara tu na si uhalifu wala uovu wa aina yoyote. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba tayari baadhi ya mashoga wameanza kukimbia kwenda nchi za jirani na mikoa mingine, alisema Makonda. Wakati wa kampeni yake ya kupambana na matumizi ya biashara ya dawa za kulevya, Makonda alilia hadharani Machi mwaka jana katika kanisa la KKKT Kimara jijini Dar es Salaam alikokuwa akishiriki ibada ya Jumapili. Hivi karibuni mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam alianzisha kampeni maalum ya kuwakamata watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na kuunda kamati maalum ya watu 17 ili kushughulikia suala hilo. Jana kupitia ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje, serikali ilisema zoezi linaloendeshwa na Makonda ni mawazo yake binafsi na si msimamo wa serikali. Je, wewe mtazamaji wa PONCIAN TV unamuunga Mheshimiwa Paul Makonda mkono? Na kama kweli unamuunga mkono, shusha komenti yako hapo tuweze kuona. Lakini kama pia haumuungi mkono, pia shusha komenti yako ili Watanzania waweze kunufaika mwisho wa siku. Asante kwa wewe ambaye umeweza kuangalia PONCIAN TV. Nikushauri tu kwamba usiache kusubscribe ili uweze kupata notifications ya mambo yote yanayotokea hapa hapa PONCIAN TV. Naitwa Maria Alphonse.